Tumeamini sera zake kutokana ni mtu tayari ambaye kabla aliwahi kutawala, japo sio kwa eneo la Kibirizi, aliwahi kutawala Mwanga, makubwa mengi ambayo aliyafanya Mwanga pale, barabara chache ambazo alizijenga chini ya utawala wake, na kubwa kuliko ni pale Baba Levo kila stage hakuwa anasimama na bodaboda, wakina mama, soko marungu. Yani Baba Levo tunaweza kusema kama ni mzazi wa lile soko, kwa sababu alisimama nao kwenye kila hatua. Kuna baadhi ya viongozi ambao kwa hataki lile soko liwepo pale, lakini alisimama nao, hatimaye soko liko pale. Kwa hiyo kwa sera zake kwa kweli sisi tuna imani naye kwa sababu aishatuaminisha kabla. Zipo sera mbili ambazo nimezipenda kutokana na shughuli yangu mimi. Mimi ni dereva bodaboda kama unavyoona hapa nimekaa. Of course hapa mimi nafanya kazi ni pikipiki ya mtu. Lakini nilivutiwa zaidi pale alipomleta yule mdhamini yule ni King, sijui anaitwa King D. Sawa, kwamba atatuletea pikipiki kwa mkopo ambao kwanza kwa mimi, kwa maelezo yangu the way nilivyomnukuu pale, naona kwanza ni mkopo ambao utakuwa na masharti nafuu sana. Umeona, na pia utakuja kuwa ni ukombozi kwetu. Hiyo ni sera ya kwanza ambayo ilinivutia. Sera ya pili ni sera ile ya kutengeneza barabara. Mimi ni dereva bodaboda, mimi kwamba pikipiki yangu hii naipitisha kwenye nini, kwenye barabara. Ila nitakapopita kwenye barabara ambazo zina changamoto, pia itakuwa ni changamoto kwangu, nitaenda kukopeshwa ile pikipiki. Ila nitakapokopeshwa pikipiki, nitakapopita kwenye barabara mbovu, naweza nikajikuta naenda kumaliza ule mkopo tayari pikipiki mfano nini, imechoka tayari. Lakini sasa atakapokuja kunikopesha na kurekebisha njia, means kwamba mimi nitakitunza kile chombo.